Wazazi wanafurahia saa zile watoto wao wanaolewa kwa heshima. Sisemi ati watu wasiolewe ama wasioe, ni watu waoe na waolewe. Lakini kijana, kama unataka kuoa, leta msichana. Sema mom ama dad, huyu ndio msichana mwenye nataka kuoa. On the other side, msichana naye ambie wazazi wake, mom, dad, huyu ndio anataka kunioa. Wazazi hawana mambo mingi, wataambia tu endeni, mbarikiwe, eh? Na utunze msichana wangu vizuri, sawa? Na wewe uangalie kijana wangu mzuri, muishi kwa amani. Lakini si ati unakaa hivi unafikiria, niolewe leo. Ah? Mwingine anakaa tu hivi anasema, hey, lazima nioe leo. Ah? Hakuna mtu ambaye atakwambia utagongwa, my friend. Alafu mnashinda mkisema, oh, I'm staying with my fiancé, we are living together, oh, we have stayed for 5 years, sijui, oh my God. Hiyo ni nini sasa? Acha hii mambo uzunguni. Hakuna mzazi ambaye afurahii kupeana msichana wake kwa heshima. Hakuna mzazi afurahii kupeana kijana wake kwa heshima. Tuko pamoja? Vijana? Hmm? Wasichana? Tuko pamoja? Tuko pamoja. Sina ubaya. Lakini hiyo mambo ya kukanisha, umekanisha miaka 10, umetupwa. Utaenda kukanisha na mwingine? Afadhali useme nilikuwa nimeolewa kikaumana hiyo miaka. Lakini sio tuseme ati oh, my fiancé tunakaa pamoja, alafu ako na fiancé mwingine ndiye anafikiria bila ataoa. Ukiwa tu fiancé hapa, mwingine anapangiwa harusi. Nani ataruhusu? Kuwa na value. Jipe value, my friend. Jiite mkutano. Ukijiita ka mkutano ndio useme sasa nataka kuolewa. Umark yenye nafaa ni markable, ucancel yenye ni cancelable. Sawa? Usiwahi lala siku moja hivi ukafikiri uolewe. Kwanza jiite ka mkutano. Niko tayari kuolewa? Niko tayari kuoa? Ha? Ukifuatilia vitu zote zenye unafikiria. Lakini ya kwenda ati unasema oh, tunakaa pamoja, ati tunasomana, utagongwa ukisomana, my friend. Utagongwa. Na mwenye ataoa atamgonga. Kwa nini? Kwa sababu amejiita kwa mkutano, ameona amefika wa kuoa. Acha kulala usiku moja alafu unaolewa. Hmm? Sina ubaya. Sawa? Turus.